That's true.
Yeah.
Kitu poa sana kwa sababu kwanza kwenye una investment tayari, kwa sababu ukizungumzia bendi mwanangu, kuna watu wengi ambao wanakula nyuma yako, umeshaelewa, na maisha, umewatengenezea maisha, na ukijaribu kuangalia kwenye bendi watu wengi sana wamefeli kwenye bendi. Sijui ni kitu gani au njia gani ambayo unaitumia mpaka wewe still bado una bendi. Unajua watu wengi wameshindwa kwa sababu wanakuambia mwanangu ni kitu kwenye show, hela zote zinaishia kwa watu wangu na vitu kama hivyo, kwa hiyo wamefeli. Unatumia njia gani Christian Bella?
Cha kwanza ni cha kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa mimi akili ya ziada. Nilitumia akili ya ziada. Unajua mimi nimepata hit song yangu kwanza 2006. Ya Wapi Mapenzi. Mimi nimekuwa star kwamba Tanzania nzima unajua kuna kijana anaitwa Christian Bella 2006.
Nakumbuka. Ninakujua naitwa Christian Bella, yeah.
Ku maintain mpaka leo sio kazi ndogo.
That's true.
Lakini kwenye kizazi hiki akina Diamond Platnumz ambao ukitaka kuhitaji watu ambao unaweza kuwapeleka kwenye show lazima useme Christian Bella pia. Ni mimi ni msanii nimetoka kwenye band lakini na uwezo wa kuperform katika top 5 za mastaa Tanzania. Ni akili ya ziada ambayo Mungu alinipa na discipline ya jinsi ya kuishi. Unajua kazi yetu ina mambo mengi, ina fitna, hakuna mtu anaweza kupenda mtu awe mbele.
That's true.
Alafu ukizingatia pia mimi sio mzaliwa wa Tanzania.
Kweli.
Kuna vikwazo vingi wananiwekea, ukiweka hivyo wanakubana hapa.
Bwana.
Kwa sababu sio kile kikuweka hadharani. Kwa hiyo kuna njia nyingi ambao za kujua kuishi, za kuwa na moyo, yani ina mambo mengi. Yani mimi ndio mwenye mitihani mkubwa kwa sababu nakwambia
Sema hapa uliposema kwamba kuna vikingamo ambavyo wanakuwekea, wanakuwa ni upande wa ni wasanii wenyewe au ni huku juu?
of course. No, sisemi wasanii, mimi nimesema kwa ujumla.
Okay.
Sijasema wasanii, sijasema mashabiki, sijasema wapi, sijasema wapi.
Ila kwa ujumla kuna
Nimesema kwa ujumla, sio kama watu wananichukia, no. Mimi napendwa sana kwa sababu nisingekuwa napendwa nisingekuwepo hapa.
That's true.
Napata support mkubwa hadi serikalini, napendwa hadi serikalini.
Sure.
Napata support mkubwa, lakini kuna ningekuwa changamoto haziishi.
Changamoto haziishi.
Na pia kuna changamoto pia kwamba umeona ningekuwepo mzaliwa wa Tanzania isingekuwepo hivi, labda ingekuwa Christian Bella mwingine.
That's true. Yeah, sure.
Lakini lazima ushukuru Mungu kwa vyovyote. Ndio maana namaanisha kwamba hizo changamoto ndio zinakupa wewe challenge. Sasa kama unakiri unapotea, kwa sababu kila dakika watu wanataka kupotea. Bella alikuwa kwenye bendi, bendi zimekufa, bado Bella yupo.
Bella amebaki
Kwa hiyo hujui vitu gani pale ndani. Hata ukiangalia pia hata kwenye mzunguko huwezi kufikiri kama mimi na mzunguko mkubwa kwenye promotion.
kwenye airtime, yeah.
Mimi sina airtime hata Tanzania hata Dar es Salaam pale.
Ila hapa una airtime jengoni.
Ndio, asante, nashukuru.
Yeah.
Namaanisha kwamba itabidi iwe kote, lakini ni baadhi.
Iwe kote, sure.
Sehemu zingine na kwa poa tu. Ukifanya hivi itakuwa hivi. Tunasikilizaga sio sehemu zote. Itabidi tumpunguze kidogo maana speed ya jamaa mavoko yake ile tukimwachia free kabisa tumpungue.
Atakuja kupoteza watu wetu.
Kwa hiyo hata ndio maana unakata kwenye award mpaka leo hawajawahi kunipa mimi award. Ndio hizo vitu nasikia tetesi kwamba tukimpa award itaonekana yani tukianza kumpa award hapa Tanzania ataonekana kama hajazaliwa hapa, sio mweli.
Sure.
Tuwape watakubali wampe mtu ambaye hajafanya vizuri. Wanga nani kama mama.
Nakumbuka.
Tunashindanishwa na nyimbo ambayo hata watu hawazijui.
Yeah. Hata uwezi, yeah, kweli. Lakini still bado eti kashindwa.
Walikubali kutotoa tuzo kwa nani kama mama, nyimbo kubwa ambao hadi marais wanazikubali.
Sure.
Wakakubali watoe kwenye nyimbo ambayo hata eleweki, kwa sababu ndo moja ya mipango ya mifano nakupa.
Kweli.
Kwa hiyo haijawahi kunivunja moyo.
Sure thing.
Wamefanya hivi, kesho sikia kapiga wewe, kapiga wewe, oh meme si unajua nakupenda.
Kamera wewe. Mwenye najuan.
Wakikaa kidogo mamawe tu zinakuja tu. Yaani mimi hapo sijali, mimi kinipa.
We got Christian Bella in the house and of course Obama, king of the best melody Tanzania.
Yeah.
Tukapay bila alafu tunarudi na Obama pia.
Kwanza Promo. Sapoti nyumbani.
Sapoti nyumbani.